Sayansi ya kushinda dhambi. Inawezekana umefungua video hii katika mtandao wako wa YouTube kwa mshangao kwamba inawezekana kushinda dhambi. Mbona ni kawaida kwa mwanadamu kutenda dhambi na si kawaida kwa mwanadamu kutenda yaliyo matakatifu? Labda ajifanyishe tu, lakini moyoni bado anaweza kuendelea kuwa mnafiki. Nataka nikuambie katika wasaa huu mpendwa, ukimpokea Kristo katika namna iliyo sahihi, unaweza ukafikia katika hatua ambayo itakuwa ni kawaida kwako kutenda haki yaliyo matakatifu, na itakuwa si kawaida kabisa kutenda dhambi. Unashangaa kwamba hilo linawezekana? Ndiyo, inawezekana, lakini ni lazima ujue kwamba hili haliwezekani bila wewe kuweza kupata maarifa aliyoyaweka Mungu ya namna gani linawezekana. Maandiko matakatifu yanasema katika kile kitabu cha Yohana 14 fungu la 26, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Tena na sehemu nyingine anasema huyo Roho Mtakatifu atatuongoza na atutie katika kweli yote. Kwa nini wengi hawajui kwamba inawezekana kushinda dhambi? Kwa sababu hawajajua kweli yote. Na utakapofikia hatua ya kujua kweli, hususan sayansi ya kushinda dhambi, yani maarifa ya namna na jinsi ya kuweza kuishinda dhambi katika maandiko matakatifu, hapo ndipo kupitia maarifa hayo Mungu ataweza kukuongoza kupitia Roho wake, hatimaye uweze kufikia hatua ya kuweza kuishinda dhambi. Kwa nini nasema hivyo? Nabii wa Mungu, nabii wa kizazi chetu, katika kitabu kilichoandikwa alichokiandika zamani sana, kinaitwa Maranatha, kimetafsiriwa kwa Kiswahili sehemu ya kwanza na ule ukurasa wa 88. Kitabu hiki kimeandikwa, lakini yapasa mafundisho ya Kristo yawe kwanza yamehifadhiwa mawazoni, ili Roho wa Mungu atukumbushe wakati wa hatari. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hawezi kukuongoza kuweza kupata ushindi ambao wewe bado haujapata maarifa, kwani Roho Mtakatifu anatumia neno au maandiko matakatifu kama zana ya kukuongoza wewe hata kuweza kufikia wokovu. Kwa hiyo basi nikushauri, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kufungua video hii na kutembelea channel hii, kliki hapo chini katika akaunti iliyoandikwa Petro Tumaini. Kuna masomo muhimu yanayokuja kuhusiana na sayansi ya kuweza kushinda dhambi, yatakuwa ni ya muhimu kwako kwa ajili ya kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Lakini pia nikushauri, si kwamba kwa kuangalia somo hili tu hautaelewa, lakini ipo series ya masomo ambayo nimeyapost. Somo hili la sayansi ya kuishinda dhambi, kwa sababu ni refu, lipo katika series. Ukiingia katika mtandao wa YouTube, click sayansi ya kushinda dhambi, utaona masomo yanakuja hayo ambayo unayaona hapo katika skrini. Angalia sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya kwanza, tatizo. Somo hili linaelezea kwamba chanzo cha matatizo yote ni shetani, na huyu shetani alileta dhambi. Dhambi hii makao yake ilipata nafasi katika moyo wa mwanadamu. Kwa hiyo tatizo hili linapatikana ndani ya mwanadamu, si katika mafuriko, si katika ajali. Haya yote ni matokeo ya kile ambacho kimekaa katika moyo wa mwanadamu. Lakini pia suluhisho lipo katika moyo wa mwanadamu. Mungu amelitoa kwa kushirikiana na mwanadamu. Tatizo la dhambi linaweza likashughulikiwa. Ukishaangalia hiyo, utapata maarifa ya kutosha tatizo hilo likoje na ni la kina kiasi gani, kwa sababu kina unachokijua kuhusiana na tatizo ndivyo ambavyo Kristo ataweza kulishughulikia. Ukishamaliza, angalia sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya pili ambayo inaelezea dhambi ni nini. Wengi hawajui dhambi ni nini, na ndiyo maana uzoefu wao na uzoefu wako Ni kutenda dhambi na kuungama, kutenda dhambi na kuungama, kutenda dhambi na kuungama. Haujafikia uzoefu wa kutenda dhambi, kuungama na ushindi. Kama unarudia uzoefu huo, katika hukumu ya walio hai itakapofikia, utakutwa na hatia na hatimaye utaweza kuipoteza mbingu. Kwa hiyo usijipe matumaini kwamba kwa dhambi unayoifanya Kristo yuko ndani yako. La hasha. Kristo hakutenda dhambi. Umekwisha kuomba msamaha wa dhambi mara nyingi, dhambi ulizozitenda. Lakini je, dhambi imekoma maishani mwako? Hapana. Wewe ni shahidi kwamba dhambi imeendelea kujirudia. Kwa nini? Haujaelewa hasa dhambi ni nini. Dawa ya kuweza kumshughulikia adui yako, hatua ya kwanza ni lazima uweze kumtambua kwanza adui. Ni lazima uweze kutambua kwanza dhambi ni nini, na ndipo utakapoweza kwa msaada wa Kristo, ukishirikiana na Kristo, Kristo atakuwezesha baada ya kukupatia maarifa hayo kuweza kuishughulikia dhambi katika mzizi hasa. Sehemu ya tatu basi, sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya tatu, kama unavyoona hapo katika skrini kwenye YouTube account, inaelezea asili ya mwanadamu. Ndiyo, asili ya mwanadamu. Ni muhimu uweze kujua Mungu alivyokuumba na vipengele tofauti tofauti vinavyokufanya uwe vile ulivyo, na ndipo utagundua na kufahamu sehemu ya dhambi katika asili yako. Dhambi inajishikiza wapi hasa, ili uweze kuishughulikia. Kwa kuto kulijua hilo, wengi wameishia kuwa na shauku, kuwa na hamu na kufanya mipango ya kuweza kuishinda dhambi, lakini dhambi imeendelea kuwepo maishani mwao. Kwa nini? Kwa sababu hawajui katika miili yao dhambi iko wapi hasa na ni namna gani inaweza kushughulikiwa. Kumbuka, Kristo hawezi kuutendea kazi wokovu wako zaidi ya maarifa aliyokupatia na wewe ukajiweka katika mazingira ya kuweza kuyajua na kuyaelewa. Fuatilia masomo hayo matatu na kisha baada ya hapo uweze kutazama somo hili. Sitoi garanti kwamba kwa kutotazama masomo hayo matatu, kuto kuyasikiliza, hutaelewa somo hili. La hasha, utalielewa, lakini kuna vitu ambavyo vitamisi vipo katika masomo ya mwanzo. Kwa hiyo ingia YouTube, andika sayansi ya kushinda dhambi, utaona sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya kwanza, sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya pili, na sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya tatu. Ndipo ufuatilie somo hili la leo, suluhisho. Sayansi ya kushinda dhambi sehemu ya 4, suluhisho. Fuatilia vizuri, ni somo linalochukua lisali moja na dakika, lakini lisaa hili moja na dakika ni fursa ya wokovu kwako. Bwana akubariki unapofuatilia somo hili, nikutakie usikilizaji mwema. Karibu sana. Usisahau kusubscribe katika akaunti hiyo Petro Tumaini ili upate masomo yanayofuata. Karibu. Kutoka utumwa hadi uhuru, suluhisho. Sasa kwa kuwa tatizo halisi limekwisha eleweka, swali ni hili: tunawezaje kulishughulikia? Mwanzoni kabisa, hebu tufahamu kwamba jaribio lolote linalofanywa kuilazimisha nia ya mwili kuitumikia sheria ya Mungu ni kujaribu kitu kisichowezekana. Tunapaswa tu kukumbuka mfano wa Yesu wa mti wa miiba katika Luka 6 fungu la 44 ili kutambua kwamba hakuna kiasi chochote cha kulazimisha ambacho kitasababisha matunda mema kuzaliwa kutoka katika moyo uliye mwovu. Hebu tutazame mti wa miiba. Ni kwa asili yake kabisa kwamba upo katika uadui dhidi ya sheria ya uzaaji wa tufaha. Iwapo tunakuta mti wa miiba katika bustani yetu, tunajua kwamba hakuna kiasi chochote cha upaliliaji, umwagiliaji maji, utiliaji mbolea, upogoleaji na uangalizi ambao utazalisha hata tufaa moja kutoka katika mti huo. Tunafahamu bila shaka kwamba hili haliwezi kutendeka. Tunapotafuta ushindi dhidi ya dhambi, Hebu tushawishike vile vile kwamba hakuna kiasi chochote cha juhudi, usomaji wa neno la Mungu kwa bidii, mahudhurio kanisani, utendaji kazi katika safu za kimishonari, maombi ya dhati, ukarimu katika matoleo, havitaweza wakati wowote kusababisha nia ya mwili kuzaa matunda ya Roho. Hii siyo njia, kwani nia ya mwili haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Warumi 8 fungu la 7. Huu ni ukweli halisi wa maisha, kama ilivyo kweli ya mti wa miiba ambavyo hautii sheria ya uzaaji wa tufaha wala kwa hakika hauwezi kuitii. Kwa hiyo, yeyote aliye na nia ya mwili anayejaribu kuishika sheria ya Mungu ili kuzaa matunda hai ya Roho, anajaribu kitu kisichowezekana kabisa. Hadi pale nia hiyo ya mwili itakaposhughulikiwa, ndipo mtu anaweza kuanza kuishika sheria ya Mungu. Shoka lazima liwekwe katika shina la mti, hakuna njia nyingine. Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Mathayo 3 fungu la 10. Sheria ya Mungu. Katika ulimwengu wa kidini leo, wapo ambao wanafikiri kwamba suluhisho la tatizo hili ni kuitupilia mbali sheria ya Mungu. Lakini hii inawezekana? Iwapo tunajaribu kutatua tatizo la siku yenye joto lisilovumilika kwa kukivunja kipima joto, je, hili litabadilisha joto na kulipunguza tatizo? Kwa kweli hapana. Tatizo litabaki vile vile na joto halitabadilika. Kile ambacho tutakuwa tumepoteza ni mahususi inayotuwezesha kujua kiasi halisi cha joto. Vivyo hivyo, iwapo sheria itaondolewa kwa mbali, haitaleta tofauti yoyote kwa dhambi, kwani bado itaendelea kuwepo pale pale. Yote yanayotokea ni kwamba tutapoteza kile kinachoonyesha kwa usahihi kwamba dhambi ni nini. Katika mafungu ya kwanza ya Warumi 7, ukweli huu unaelezwa vyema kwa njia ya mfano wa ndoa. Hapa Paulo anaonyesha kwamba hakuna haja ya kuibadili sheria, yenyewe tayari ni kamilifu na haihitaji kubadilishwa. Anayehitaji kubadilishwa ni mtu, kwani hapo ndipo tatizo lilipo. Warumi 7 fungu la kwanza hadi la 3. Ndugu zangu, hamjui, maana nasema na hao waijuao sheria, ya kuwa torati au sheria humtawala mtu wakati anapokuwa yu hai. Kwa maana mwanamke aliye na mume amefungwa na sheria kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mume amefunguliwa na sheria ya mume. Basi wakati hawapo hai mumewe, kama akiwa na mume mwingine huitwa mzinzi, ila mumewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo. Hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mume mwingine. Warumi 7 fungu la kwanza hadi la 3. Kila mmoja anafahamu hali inayohusu sheria ya ndoa. Wakati mwanamke ameolewa kwa mumewe kwa mujibu wa sheria, sheria itahukumu jaribio lolote la kuolewa na mume mwingine kama uzinzi. Lakini iwapo mumewe akifa, basi sheria ile ile ambayo hapo awali ilihukumu ndoa yake kwa mume mwingine sasa itaikubali. Badiliko limetokea, lakini sio katika sheria. Limetokea kwa mwanamke. Amebadilika kutoka kuwa mwanamke aliyeolewa na kuwa mwanamke ambaye hajaolewa. Hii pia ni kweli katika ulimwengu wa kiroho. Kwa kweli Paulo hatoi maelezo marefu juu ya swala la ndoa, lakini anaitumia kama kielelezo cha ndoa ya kiroho pamoja na Kristo. Warumi 7 fungu la 4. Kadhalika ndugu zangu, ninyi pia mmeifia sheria kwa njia ya mwili wa Kristo, ili mpate kuolewa na mwingine, yeye aliyefufuka katika wafu, kusudi tumzalie Mungu matunda. Warumi 7 fungu la 14. Hakuna kidokezo chochote katika fungu hili juu ya badiliko lolote linalofanywa katika sheria, lakini kuna badiliko kwa mtu. Hii ina maana kwamba lazima tufe kabla hatujaolewa na mwingine, yani Kristo, kwani yeye ndiye aliyefufuka katika wafu. Kama ambavyo tumekwisha kuona, kusudi ambalo kwalo Yesu Kristo alikuja katika dunia hii ni kutuokoa kutoka katika dhambi. Mathayo 1 fungu la 21, Biblia ya King James Version. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, Maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka katika dhambi zao. Kuokolewa kutoka katika dhambi ni kuokolewa kutoka katika uasi wa sheria, kwani dhambi ni uasi wa sheria kama ilivyoandikwa katika Yohana wa kwanza 3:4. Dhambi ni uasi wa sheria. Kuasi sheria ni kutokutii. Kwa hiyo kuokolewa kutoka katika uasi wa sheria maana yake ni kukombolewa ili kutii. Kwa hali yoyote, juhudi ya dhati ya nia wala kuitangua sheria haviwezi kutuokoa kutoka katika tatizo hili. Kung'oa kabisa. Kwa kuwa sasa tunafahamu namna ambayo kwa tatizo haliwezi kutatuliwa, tungegeukia suluhisho la kweli, ung'oaji kabisa wa asili ya kale na kuijaza nafasi yake kwa asili mpya. Hili linafundishwa wazi katika maandiko kama maneno yafuatayo yanavyoonyesha. Ezekieli 11 fungu la 19 na 20 imeandikwa, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitauondoa moyo wa kijiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Ezekieli 11 fungu la 19 na 20. Hapa Bwana anasema wazi kwamba atatuondoa ule moyo wa kale wa dhambi na jiwe nje ya mwili wetu na kutupa moyo mpya badala yake. Hasemi kwamba atatupa moyo mpya pamoja na ule wa kale. Hilo halitatenda kazi wala sio fungu linavyosema. Ahadi ni kwamba Mungu atatuondoa moyo wa kale kutoka katika miili yetu na kuweka roho mpya na moyo mpya mahali pake. Kazi ya kung'oa kabisa na kuweka kitu kingine mahali pake ina kusudi maalum na imekusudiwa kuleta matokeo fulani. Inafanywa ili waenende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Ezekieli 11 fungu la 19 na 20. Tumekwisha kuona kwamba sababu iliyofanya Paulo kushindwa kutenda kile alichotaka ilikuwa ni kwamba alikuwa na nia ya mwili ya kale ikimtawala. Hili pia ndilo tatizo letu wakati tunapokuwa katika uzoefu wa Warumi 7. Sasa tunahitaji kuona kwamba Mungu anajua kabisa pale tatizo lilipo na kwamba yuko tayari kutoa suluhisho kwalo, kuiondoa nia ya mwili na kuweka moyo mpya kabisa badala yake. Katika mfano wa Kristo wa mti wa miiba tunapata suluhisho hilo. Mti wa miiba unasimama ukiwa na kijani na kustawi katika bustani, lakini hauwezi kuzaa tunda lolote. Huziba njia, hutumia udongo mzuri ukichana nguo za wale wanaojia pembeni yake. Hili ndilo tatizo la mtunza bustani. Anataka bustani yake izae matunda mazuri kama vile tufaha na machungwa, lakini alio nao ni huu mti wa miiba tu. Suluhisho bila shaka ni kuung'oa mti huu wa miiba na mahali pake kuupanda mti mzuri. Wakati mtunza bustani anapofanya hili, anajua kwamba kwa wakati ufaao atapata tunda zuri, kwa sababu rahisi tu kwamba sasa anao mti mzuri. Vivyo hivyo, mtu wa Warumi 7 anatamani kuzaa matendo mema ya sheria, matunda ya Roho kama vile upendo, furaha, amani, utu wema na kadhalika. Hata hivyo, yeye ana asili ovu ndani yake ambayo haiwezi kuzaa utii wa upendo, bali chuki, kiburi, wivu na mengine kama hayo. Yuko katika mashaka yake yale ya mtunza bustani aliyekuwa na mti wa miiba, na suluhisho la tatizo lake ni lile lile. Asili ovu lazima ing'olewe kabisa kutoka katika mwili wa kibinadamu na badala yake kuweka asili iliyozaliwa kutoka juu. Na ni kuomba tu kwamba hili lifanyike, ndipo mtu wa Warumi 7 anaweza kuwa mtoto wa Mungu na baadaye kuzaa tunda mema ya Roho. Ukweli huu umeelezwa tena na tena katika maandiko ili kwamba ushahidi unaorudiwa usiache mashaka kuhusu njia ya ukombozi kutoka katika nguvu ya kutisha ya dhambi. Haitoshi tu kuukata mti mwovu, shoka lazima liwekwe katika shina halisi la mti, vinginevyo utachipua tena. Biblia inasema Warumi 8 fungu la 2 hadi la 4, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kama vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwana wake mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, kwa sababu ya dhambi aliihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Warumi 8 fungu la 2 mpaka la 4. Alimtuma mwana wake duniani ili kuihukumu dhambi katika mwili. Ipo tofauti muhimu ambayo inapaswa kuthibitishwa hapa. Ingawa matendo ya dhambi yanaweza kutajwa kama dhambi za mwili, ni uwezo wa moyo wa jiwe na nia ya mwili unaokaa ndani ya mwili kwa kweli ndiyo dhambi katika mwili. Yesu hakuja ili kufanya kazi juu ya hukumu tu, kuhukumu dhambi za mwili. Alikuja kuihukumu dhambi katika mwili, ambayo ndiyo chanzo halisi cha tatizo. Hiki ndicho chanzo halisi cha uzoefu wa kushindwa tena na tena kwa wale wote ambao bado wana moyo wa jiwe ndani yao. Nini matokeo ya kuihukumu dhambi katika mwili? Ili maagizo ya haki ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Warumi 8 fungu la 4. Nia ya mwili imehukumiwa, imeng'olewa kabisa na kuondolewa kwa kusudi fulani, kutupatia haki ya Mungu kupitia kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kifo cha utu wa kale. Nini matokeo ya huku kuihukumu dhambi katika mwili? Je, Kristo aliihukumu ili kuitiisha na kuidhibiti? Je, aliihukumu hadi uhamishoni? Na je, aliihukumu kwa tamko tu la kutoikubali? Hapana, si hata moja kati ya haya. Yesu aliihukumu dhambi mpaka kifo, kifo ambacho kilifanyika kama tokeo la kifo chake na kufufuka kwake mwenyewe. Ukweli huu umeelezwa katika Warumi 6 fungu la kwanza hadi la 6. Tuseme nini basi? Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Hasha! Sisi tulioifia dhambi tutaishije tena katika dhambi? Hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Fungu la 6 ndiyo kilele cha hoja iliyo katika mafungu haya. Mafungu matano ya kwanza ya Warumi 6 fungu la kwanza hadi la 6 yanawahusu watoto wa kweli wa Mungu walio ndani ya Kristo Yesu, na kwa hiyo wanahesabiwa haki na pia wana haki ya kumiliki ufalme huko juu. Imeelezwa wazi kwamba wamekufa na kufufuka, vile vile kama yeye alivyokufa na kufufuka. Lakini katika fungu la mwisho ndipo tunaambiwa wakati kile ambacho kimekufa kwa wazi. Kabla hatujaangalia kile ambacho lazima kife, kabla hatujawekwa huru kutoka katika dhambi, hebu kwanza tutazame uzito wa ujumbe wa mafungu matano ya kwanza. Tunaambiwa kwamba ni wale tu ambao wamekufa ndio wanaweza kuishi. Ni namna nyingine ya kusema kwamba cha kale lazima kiondoke kabla kipya hakijaja. Kile cha kale huondolewa kwa kifo na kile kipya huletwa kwa ufufuo. Ukweli huu umeelezwa kwa uzito zaidi katika fungu la 5. Warumi 6 fungu la 5. Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake. Sehemu ya kwanza ya fungu hili ni sentensi yenye sharti. Kwa maana kama tulivyounganika katika mfano wa mauti yake. Hii inaeleza ukweli kwamba sharti hilo linapokuwa limetimizwa, mengine yatafuata. Lakini ni wale tu ambao wamekufa pamoja na Kristo ndio wanaoweza kuishi pamoja naye. Hivyo ni kusema kipya kinakuja tu iwapo kile cha kale kimeondolewa mbali. Mti wa miiba lazima uondolewe mbali kabla ya mti wa tufaha haujakuwa na kuchukua nafasi yake. Haiwezi kukua mahali pamoja. Ni nini ambacho Paulo anakisema hapa katika mafungu haya? Je, anasema tu maneno yanayovutia na yasiyo na maana, au haya ni maelezo ya uzoefu halisi? Wakati anaposema kuwa tunapaswa kufa pamoja na Kristo, anamaanisha nini? Je, tunatakiwa kufa kweli au anazungumza tu kuhusu badiliko katika mtazamo wa kiakili?
Kwa watu wengi sana inaonekana kuwa vigumu kuamini kwamba Paulo anazungumzia kuhusu kifo halisi. Sababu ya hili inatokana na kushindwa kutofautisha kati ya mwili wa kibinadamu ulio wa dhambi na nia ya mwili, pia inaitwa moyo wa jiwe, mume wa kale na bwana wa dhambi. Tunaelekea kufikiri kwamba asili ya dhambi ni mwili wa kibinadamu, na kwa kuwa tunajua kwamba mtu haukatishi uhai wake katika dunia hii ili kuzaliwa upya, hivyo inadhaniwa kuwa kinachozungumzwa hapa si kifo cha kufikirika. Kifo hiki mara zote hufikiriwa kuwa ni tukio halisi katika maisha ya Kristo, lakini ni cha mfano tu inapokuja kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Ni kweli kwamba hatufi kimwili. Wakati ninapoachana na uzoefu wa Warumi 7 na kuwa mtoto wa kweli wa Mungu aliyefufuka, tunakuwa wa mwili ule ule wa damu na nyama baada ya kuongoka kama tulivyokuwa nao hapo kabla. Hapajakuwepo na kifo au badiliko katika mwili wetu unaoonekana. Mwili wa kibinadamu wa dhambi ni mwili wa kufa. Hakuna ambaye atakombolewa kutoka kwake mpaka asubuhi ile ya ufufuo, wakati Kristo atakaposhuka na kuwaita watu wake ili awapeleke katika makazi yao ya mbinguni. Tazama Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 50 hadi 54 na Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 13 hadi 17 na Mathayo 24 fungu la 30 na 31. Bado hata hivyo lazima tufe ili tuweze kuzaliwa upya, kwani iwapo hatutakufa hatutaweza kuwa ndani ya Kristo. Basi ni sehemu gani ndani yetu inayokufa? Jibu linapatikana katika Warumi 6:6, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye. Hapa kuna jina jipya, utu wetu wa kale. Je, maneno haya yana maana gani? Ni nani au ni nini utu wa kale? Sehemu ya pili ya fungu inatuambia kwamba utu wa kale ulisulubishwa ili mwili wa dhambi ubatilike. Paulo angeweza kuandika, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili kwamba utu wa kale ubatilike. Lakini badala ya kurudia maneno utu wa kale kwa mara ya pili, anatumia jina jingine, mwili wa dhambi. Hii inatuambia kwamba utu wa kale na mwili wa dhambi ni kitu kile kile kimoja. Katika Warumi 7 fungu la 24 tunakutana bado na jina jingine, mwili huu wa mauti. Hii tu ni njia nyingine ya kueleza kile ambacho mwanzoni Paulo alikiita sheria ya dhambi katika sura hiyo. Kwa hiyo, kutokana na kujifunza kwetu mpaka hapa, tunajua kwamba utu wa kale, mwili wa dhambi, mwili huu wa mauti na sheria ya dhambi, yote haya yanataja kitu kile kile, nia ya mwili ambayo haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Warumi 8 fungu la 7. Na ile nia ya mwili ambayo husulubishwa katika maisha ya wale wanaoongoka, ni ile nia ya mwili ndiyo ambayo husulubishwa katika maisha ya wale wanaoongoka. Ule utu wa kale lazima uangamizwe kwa kifo kabla uhai mpya haujafufuliwa badala yake. Hebu tufahamu wazi kabisa kuhusu ukweli kwamba lazima kuwepo na kifo halisi. Kusulubishwa sio uhamishoni, na kifo hakimaanishi kuwekwa katika kifungo cha maisha gerezani, si kufungwa katika minyororo wala kuwekwa chini ya udhibiti mwingine. Kusulubishwa ni aina ya kifo. Kusudi lake ni kuua. Wale wanaosulubisha hawaridhiki mpaka matokeo haya yanapofikiwa. Kwa hiyo Paulo anaposema kwamba utu wa kale unasulubishwa, ana maana kwamba unauawa. Kuhakikisha kwamba tunazingatia maana yake, anasema kuwa tunasulubiwa ili mwili wa dhambi uweze kubatilika. Kitu fulani kinapobatilika kinaangamizwa na mara kinakoma kuwepo. Historia ya maisha yake inakoma, hakipo tena. Katika kila moja ya mafungu na mifano iliyopita, tuliona kwamba kazi hii inatimizwa kwa kusudi maalum. Inafanya ili tuweze kupita kutoka katika hali ya kutokuwa watiifu na kuwa watiifu, kutoka katika hali ya kulalamika kuwa hatuwezi kutenda kile tunachokitamani hadi kufika katika haki ya sheria kutimizwa katika maisha yetu. Hivyo katika Warumi 6 fungu la 6, utu wa kale unaosulubishwa, mwili wa dhambi unaangamizwa ili tusitumikie dhambi tena. Maumbile ni kielezo cha ukweli wa Injili kilichotolewa na Mungu. Ukweli wa fungu la 6 utaonekana kwa uzito zaidi iwapo tutaweka mti wa miiba badala ya utu wa kale na kisha ulisome fungu hilo kama litakavyomhusu mtunzaji wa bustani ambaye anataka kupata matunda mazuri badala ya miiba. Anaong'oa mti wa miiba na kupanda mti wa tufaha badala yake. Kisha anasema, tukijua neno hili ya kuwa mti wa kale umeng'olewa mpaka mizizi, ili kwamba mti wa miiba uweze kuangamizwa usizae miiba tena. Hatuna ugumu wowote katika kuona jinsi kanuni hii inavyofanya kazi katika maumbile. Tunapoitumia kanuni hii katika ulimwengu wa kiroho, tutaiweka kazi ya utakaso wa roho kwa uwazi ule ule kama hatua ya muhimu katika kupata ushindi dhidi ya dhambi. Ukombozi. Sasa tumelitazama tatizo la utumwa wa dhambi na kuona kwamba hatua ya kwanza kuelekea uhuru ni kifo cha utu wa kale. Tumeona pia kwamba kile kinachotenda ni matokeo ya jinsi tulivyo, na si kwa sababu ya udhaifu wa nia zetu. Kwa kadri sheria ya dhambi na mauti inavyodumu kuishi ndani yetu, tupo katika utawala wa nguvu za uovu ambazo hulazimisha mwili wetu kibinadamu kutimiza mapenzi yake bila kujali maarifa yetu, mapenzi yetu na dhamiri zetu zikoje. Kwa hiyo, ili kukombolewa kutoka katika uwezo huu wa uovu ulio ndani yetu, lazima turuhusu utolewe nje na mbali na mwili kutoka kwetu na uhai mpya uletwe katika mahali pake. Hakuna njia nyingine ya kupata uzoefu wa kuzaliwa upya. Hakuna njia nyingine ya kupita kutoka katika utumwa wa Warumi 7 hadi uhuru wa Warumi 8. Wakati utambuzi huu ni wa muhimu katika kupata ukombozi, swali linapaswa kujibiwa kwamba ni jinsi gani tunapita kutoka katika utumwa hadi ukombozi. Kuliweka katika maneno machache, suluhisho ni Injili. Huu ni uwezo wa Mungu kuokoa kutoka katika dhambi. Utafika mpaka hapa, lakini hutapita. Na hapa mawimbi yako ya nyetayo au yajivunayo yatazuiliwa. Ayubu 38 fungu la 11. Vivyo hivyo, kupitia neno lake Mungu ameweka kikomo cha dhambi. Ameahidi maisha ya ushindi mkamilifu. Unaweza kuuliza kwamba kwa nini haujaokolewa kutoka katika dhambi iwapo Injili ni uweza wa Mungu uliotolewa kukukomboa? Jibu ni kwamba Injili si uweza wa Mungu kumwokoa kila mtu. Tukisoma Warumi 1 fungu la 16 kwa makini, tutaliona hili. Paulo hakusema tu kwa maana siionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila mtu. Wakati ambapo ameyatumia maneno haya katika mpangilio huo, haukukomea hapo. Kile anachosema kwa hakika ni kwamba Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aamini. Maneno haya mawili yanaleta tofauti yote. Injili ni maneno mengi tu mazuri kwa asiyeamini, lakini kwa anayeamini ni uweza uletao wokovu kutoka katika dhambi. Mtume Yohana anatoa mwangwi wa ukweli huo katika maneno yafuatayo: na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Yohana wa kwanza 5 fungu la 4. Imani. Jiulize mwenyewe, je, ninayo imani? Unaweza kujibu kwa haraka kwamba unahisi kwa hakika kwamba unayo imani. Unayo imani kwamba Biblia ni neno la Mungu? Una imani kwamba mwenyewe kama mwenye mamlaka ya juu, una imani kuamini kwamba dhambi itapata adhabu yake na kwamba wokovu unaweza tu kupatikana katika Yesu. Unaweza kuwa na imani katika vitu hivi vyote, lakini je, unayo imani kuishikilia Injili kama uweza wa hali ya Mungu kukuokoa kutoka katika dhambi, yaani kukuokoa kutoka katika mzunguko wa kusikitisha wa kutenda dhambi na kuungama, kutenda dhambi na kuungama tena na tena? Ni sahihi kusema kwamba yeyote ambaye bado yuko katika uzoefu unaoelezwa katika Warumi 7 hana imani ambayo ni kushinda kuushindako ulimwengu.
Imani haileti tu ushindi, imani ni ushindi. Kwa hiyo iwapo unayo imani ambayo Paulo anaizungumzia katika kitabu cha Warumi na ambayo Yohana anaizungumzia katika waraka wake, ni hakika kwamba hautakuwa katika uzoefu wa Warumi 7, bali katika ukombozi wa Warumi 8. Ni imani hii ndiyo ambayo Yesu aliizungumzia aliposema, walakini atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Luka 18 fungu la 8. Imani hii iletayo ukombozi kutoka katika utumwa wa dhambi haipatikani kirahisi duniani leo. Yesu alivyojua itakuwa hivi, na ni kwa sababu hii kwamba aliuliza swali hili, lilimaanisha kwamba hategemei kukuta imani tele itakayookoa wakati wa kuja kwake mara ya pili. Bado pasipo imani hii ushindi hauwezekani. Kwa hiyo tunahitaji kujifunza jinsi ya kufanyia kazi imani hii. Hii imewekwa wazi katika kisa cha diwani aliyekuja kwa Yesu kutoka Kapernaumu kumwomba amponye mwanawe. Basi alifika tena Kana ya Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye alikuwa hawezi huko Kapernaumu. Huyo aliposikia ya kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari saa alipoanza kuwa hajambo, nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile alipoambiwa na Yesu mwanao yu hai, akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Yohana 4 fungu la 46 mpaka 54. Diwani alihitaji uponyaji wa kimwili kwa mwana wake ambaye alikuwa mgonjwa sana kiasi kwamba hakutegemea kuishi masaa mengi zaidi. Bila shaka matabibu wa kidunia, baada ya kufanya yote wanayoweza bila kumsaidia, walimwacha angojee kifo. Ingawa kisa hichi kinaelezea namna ya kuifanyia kazi imani kuhusiana na uponyaji wa kimwili, pia ina mafundisho ya thamani kuhusiana na uponyaji kutoka katika ugonjwa wa kiroho. Kwa kweli, kusudi la kina la kazi ya Kristo ya uponyaji wa magonjwa ya kimwili ilikuwa ni kufunua uwezo wake kuokoa katika dhambi. Katika huduma yake ya uponyaji alionyesha njia ya ukombozi kutoka katika magonjwa ya kiroho. Iwapo tunamuona Kristo kama mmoja aliye na uwezo wa kuponya ukoma, kupooza na mengine kama hayo tu, basi tumeshindwa kusoma ujumbe halisi katika huduma yake ya uponyaji. Katika neno la Mungu, ugonjwa ni ishara ya dhambi. Tazama Isaya 1 fungu la 4 hadi la 6. Na ni ishara inayofaa sana kama ambavyo tutaona muda mfupi. Ugonjwa na dhambi. Iwapo tutalinganisha kile ambacho tayari tumejifunza kuhusu tatizo la dhambi na tatizo la ugonjwa, tutaona namna kadhaa za kufanana. Mwana aliyekuwa mgonjwa alikuwa na akili na mwili. Katika akili yake alitamani kufanya mambo fulani, lakini ugonjwa ulikuwa ni uwezo unaokaa katika mwili wake wa kibinadamu na kuutawala, ili kwamba asiweze kufanya mambo aliyoyataka. Mpaka pale ambapo ugonjwa umeondolewa ndipo angeweza kutumaini kutenda mambo ambayo anatamani kuyafanya. Ni picha gani bora zaidi tunayoweza kuipata ili kuelezea tatizo la dhambi zaidi ya tatizo hili la ugonjwa? Yule diwani alivyosafiri kutoka Kapernaumu mpaka Kana kutafuta msaada wa Kristo, alikwenda kutafuta suluhisho kwa tatizo linalofanana na tatizo la dhambi. Alihitaji kuondolewa kwa Bwana ugonjwa kutoka katika mwili wa mwanawe kama ambavyo tunahitaji kuondolewa kwa Bwana dhambi kutoka katika miili yetu. Pasipo swali, diwani alikwenda kwa mtu pekee ambaye angeweza kumsaidia, na huyo alikuwa ni Yesu. Alifika na kuomba kile ambacho Bwana alitamani yeye awe nacho. Kwa hiyo alikuja kwa mtu sahihi na kuomba kitu sahihi. Basi kwa nini Yesu alikataa kujibu ombi lake? Si kwa sababu Yesu alichagua tu kufanya hivyo, wala si kwa sababu yule diwani alikuwa amevuka mpaka wa fadhila za Mungu. Sababu pekee iliyomfanya Kristo asimponye yule mvulana ilikuwa ni kwamba njia ambayo diwani alimjia ilifanya isiwezekane kwa Kristo kufanya hivyo. Ni mara ngapi tumepiga magoti kuomba msamaha kwa ajili ya dhambi na kumsihi Bwana atupatie ushindi dhidi yake, na bado tunakuta kwamba dhambi iko pale pale kana kwamba hatujaomba kabisa. Tumekwenda katika njia yetu tukiwa na fadhaa na kutatanishwa na hili pasipo kuelewa ni kwa nini Bwana hajajibu maombi yetu. Tulishindwa kuelewa kwamba ingawa tumeomba kile Bwana anachotamani kutupa, hatujaomba kwa imani ya kweli. Vivyo hivyo, iwapo diwani asingefika mahali akaliona kosa lake katika njia ambayo alimjia Kristo, basi baada ya kurudi nyumbani kwake angemkuta mwanaye amekufa. Lakini diwani aligundua kosa lake na kubadili njia yake kufuatana na sayansi ya kweli ya maombi. Wakati alipokuja akiwa anaamini, ombi lake lilisikiwa na kujibiwa. Yesu hakumwacha diwani katika hali yake ya kutokujua ukosefu wake wa imani. Alimwambia kwa huzuni, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yohana 4:48. Kumwambia mtu huyu kwamba hamtaamini kabisa ni kusema kwa lugha ya wazi kuliko zote, hauamini bado, wewe bado ni asiyeamini. Lakini tusisahau ukweli kwamba diwani alijua kwamba analo hitaji kubwa. Iwapo wewe ni mwaminifu kwa nafsi yako mwenyewe, nawe pia utatambua hili. Mtu yule alitambua, mtu yule alijua kwamba hakuna uwezo wa kidunia ambao ungeweza kumponya mwanawe. Vivyo hivyo anajua, na vivyo hivyo unajua kwamba hakuna uwezo duniani unaoweza kukuokoa kutoka katika dhambi. Mtu huyu alikuja kwa Kristo akiwa na ombi lake. Vivyo hivyo na wewe pia unakuja kwa Kristo ukiwa na ombi lako la kuokolewa kutoka katika dhambi zako. Kwa kweli, diwani alimuomba Kristo, kwani kitendo cha kuliweka hitaji lake mbele ya Kristo ni ombi. Kwa njia hiyo, nawe pia umemuomba Kristo. Hata hivyo, Kristo alimwambia diwani waziwazi kuwa licha ya ombi lake alikuwa ni asiyeamini. Kristo hakuweza kumfanyia lolote katika hali hiyo. Vivyo hivyo, iwapo unajikuta upo katika uzoefu wa Warumi 7, baada ya kufanya yote unayoweza ili kupata ushindi dhidi ya dhambi zako, basi wewe pia ni asiyeamini. Na iwapo wewe ni asiyeamini, unahitaji kuelewa njia ya imani, imani itendayo kazi kwa upendo na kuitakasa roho. Basi ni nini ambacho hakikuwa sahihi katika njia ya kwanza ambayo kwayo diwani alimjia Yesu? Maneno ya Kristo kwake yanafunua jibu. Msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Kwa maneno mengine, mtu huyu alikuja kwa Yesu akiwa na ombi lake, akaliweka ombi lake mbele yake na kisha akasubiri kuona iwapo ataweza kulitimiza. Iwapo Yesu atamponya mwanawe, basi atamwamini. Hii siyo njia ya imani inayookoa na kamwe haiwezi kuwa. Hata sasa, iwapo kila mmoja wetu atarudia kuchunguza kwa uaminifu njia ambayo tumekuwa tukimjia Mungu katika maombi, tutagundua kwamba tumekuwa tukimjia kama diwani alivyofanya. Tumekuja kwa Bwana na kumwomba atubariki, kisha tumekwenda zetu tukisubiri mbaraka huo kumimina kwetu kabla hatujajiandaa kuamini kwamba tunao mbaraka huo. Kwa kweli ni sahihi kusema kwamba iwapo Bwana angetupa mbaraka ambao tumemuomba, badala yake tungebaki tunashangaa kuuona. Muda muafaka wa ukweli kufika ulifika kwa diwani.
Kama vile ambavyo ni lazima ufike kwetu pia iwapo tunapata na tutapata uzoefu wa imani inayookoa. Mwokozi anapotamka maneno ya kutukemea, Roho wa Mungu hutuhakikishia juu ya dhambi. Yeye huyachukua maneno hayo ndani kabisa katika dhamiri zetu na kufunua kasoro katika tabia zetu. Ndivyo ilivyokuwa kwamba maneno ya Kristo yaliyotosha chini ya huduma ya Roho Mtakatifu yalitosha kumfunulia diwani ule moyo wake wa kutokuamini. Hivyo alipoona vile Mwokozi alichomfunulia, aliikubali kemeo. Aliuona uwezo wa Kristo na imani yake ilishikilia uweza huo. Tunatambua hili kwa sababu ya mwitikio wa Yesu kwa ombi lake lililofuata. Sasa ombi la mtu huyu kwa Yesu likawa, Bwana, ushuke asija kufa mtoto wangu. Yohana 4 fungu la 49. Kulikuwa na tofauti kubwa katika ombi hili. Inawezekana pasiwepo na tofauti ya wazi ya mpangilio wa maneno yenyewe, lakini tunajua yule diwani alijua hitaji lake, alikuja kuomba, kisha akangojea kuona utimizo, halafu aweze kuamini. Njia hii haikumletea matokeo aliyotazamia. Sisi pia kama yeye lazima tujifunze njia sahihi kabla hatujaweza kupokea ushindi unaoletwa na imani. Lazima tuzijue ahadi, tuziamini ahadi, tuje tuombe, tupokee kwa imani, tumshukuru Mungu kwamba tumepokea. Kisha twende zetu tukiwa na kipawa hicho kwa imani, ingawa bado si kwa kuona. Udhihirisho utakuja wakati tutakapouhitaji zaidi. Hii ndiyo njia ya imani iliyo hai. Hii ndiyo njia ya sayansi ya Mungu ya maombi. Hii huleta matokeo yanayotakiwa. Lakini tunajua kwamba kulikuwa na tofauti kutokana na mwitikio wa Yesu kwa ombi la diwani. Ombi la kwanza lilileta tu kemeo la kuhuzunisha, wakati la pili lilileta uponyaji. Hivyo tofauti ilikuwa ni nini? Tofauti kwamba sasa mtu huyu alikuwa ni mwenye imani. Tunajua hili kwa sababu maandiko yanatuambia hivyo. Mtu yule akalisadiki lile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Yohana 4 fungu la 50. Kana haikuwa mbali sana kutoka Kapernaum, si zaidi ya kilomita 25. Kristo aliyatamka maneno yale kwa baba huyu mnamo saa 7, kama saa 7 mchana, ili kwamba baba huyu aweze kutembea kwa urahisi mchana huo kuelekea nyumbani. Lakini hakufanya hivyo iwapo angehitaji kuona kwa macho yake kwamba mwanaye alikuwa kweli ameponywa, angeweza kufanya hivyo. Lakini tayari alijua kwamba mwanawe yu mzima. Muda mfupi kabla hajafika nyumbani siku iliyofuata, watumishi wake walimwendea, walimwelekeza kile imani ilichomwambia siku iliyotangulia. Bila shaka walifadhaishwa na kutokuwepo kwa mshangao wowote kutoka kwa baba huyu walipomwambia kwamba mwanaye alikuwa mzima. Ombi la imani. Hebu sasa tulinganishe ombi la kwanza la diwani ambalo lilikuwa ni la kutoamini na ombi lake la pili ambalo lilikuwa limejaa imani. Akiwa katika hali ya kutoamini, aliomba na kupata maono ya uwezo ulio ndani ya mwana wa Mungu. Kadri imani yake ilivyoushikilia uweza huo, aliona ndani yake jibu kamili kwa hitaji lake. Hivyo aliomba kipawa hicho na alihakikishiwa. Hivyo aliomba kipawa hicho na alihakikishiwa kwa imani, akijua kwamba kipawa kile kilikuwa ni chake tayari. Kisha akaenda zake akijua kwamba mbaraka ambao tayari alikuwa nao utadhihirika wakati atakapouhitaji zaidi. Hatua hizi zinafunua kanuni ya njia ya imani yenye mafanikio kwetu pia. Kwanza, lazima tuwe na ufahamu sahihi wa tatizo tunalokabiliana nalo. Katika wakati uliopita, umekuja kwa Mungu mara ngapi ukiomba msamaha kwa kile Ulichokitenda bila kukiri tatizo halisi na kuomba kuondolewa kwa sheria hiyo ya dhambi kutoka ndani yako? Kulikuwa na ukosefu wa ufahamu wa hali halisi ya tatizo la dhambi. Huu ni upungufu mkubwa ambao lazima ujazwe kabla hatujaweza kuomba kwa ufahamu na kwa mafanikio. Pili, lazima tuzijue ahadi za Mungu mpaka ziwe si tu maneno yaliyo katika Biblia, bali uweza halisi wa Mungu ukizungumza nasi. Ili kufanya hivi, tunahitaji kujifunza ahadi hizo mpaka zizame katika fikra zetu na kuwa sehemu yetu. Tunapaswa kuchunguza na kujifunza ahadi kuu za Biblia zinazohusu ushindi binafsi dhidi ya dhambi, ili kwamba tuzijue toka moyoni. Iwapo tunataka kuwa washindi pia na kuufia na kuuhifadhi huo ushindi binafsi juu ya dhambi, lazima ahadi hizi ziwe sehemu yetu hai. Zinatakiwa ziwe pale tayari kububujika toka mdomoni katika kujibu mashambulizi yoyote ya adui au pendekezo lolote kutilia mashaka ya uweza wa Mungu kuokoa kutoka katika dhambi. Ahadi kuu katika Biblia ni nyingi kama jinsi ilivyo katika uweza utendao kazi kuokoa kutoka katika sheria ya dhambi ya mauti. Kila mmoja wetu anapaswa kuzitafuta mwenyewe. Ifuatayo ni mifano michache kwa wale wanaotaka kuanza kujikusanyia ahadi hizi za ushindi dhidi ya dhambi. Warumi 6 fungu la 14, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi. Jifunze maneno haya mpaka utambue kwamba yenyewe ni ahadi ya Mungu kwako binafsi kwamba dhambi haitakutawala wala kuwa uwezo juu yako. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya mwanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo. Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 13. Kama ambavyo wazazi hawawezi kuruhusu mtoto akabiliwe na hatari ambayo ni kubwa kuliko umri wake wa utoto, vivyo hivyo Bwana hataruhusu jaribu ambalo ni kubwa kuliko uwezo wako kukujia. Kwa kila jaribu linalokuja kwako, yeye ameandaa njia ya ukombozi. Wakati uwezo huu mkubwa unaotolewa kwa wokovu wa kila mtu, itawezekanaje kuwepo kwa udhuru kwa dhambi katika maisha yetu au ya mtu yoyote? Tunaweza kuyafanya mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Wafilipi 4 fungu la 13. Hapa kuna nukuu zaidi. Mathayo 1:21, Yohana 8 fungu la 36, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 34, Wakorintho wa kwanza 15 fungu la 57, Wakorintho wa pili 2 fungu la 14, Wafilipi 1 fungu la 6, Wathesalonike wa kwanza 4 fungu la 3, Wathesalonike wa kwanza 5:23 na 24, Petro wa kwanza 1:5, Yuda fungu la 24, Yuda 1:24. Katika Agano la Kale, Zaburi 23 na 46 hasa ni ahadi nzuri za uwezo kwa ajili ya ukombozi. Jipatie pia uwezo ulio katika Ezekieli 11 fungu la 19 na 20 na Ezekieli 36 fungu la 26. Kusudi kubwa katika kuzijua ahadi ni ili kuijenga imani, imani itakayofanya kazi ya kuitakasa nafsi. Kadri ya ahadi hizi zinavyosomwa na kusomwa zaidi na kufanywa kuwa sehemu yako, ndivyo zitakavyoijenga imani yako zaidi. Hatimaye wakati utafika ambapo utajikuta ukiushikilia uweza na kuupata ukombozi ambayo imani pekee inaweza kuuleta. Imani hai katika uwezo wa Mungu unaookoa sio tu kinachoibuka na kukua chenyewe ndani yetu, sio kitu tunachoweza kukizalisha ndani yetu sisi wenyewe. Hii haiwezekani. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Warumi 10 fungu la 17. Wakati tunapofika katika hatua ambapo imani hai imeshikilia na kuamini ahadi za Mungu, basi ni wakati wa kuchukua hatua ya tatu.
Hii ni kuja kwa Kristo na kuomba mbaraka. Usiombe kile ombi la kale ambalo limeshindwa kukuletea mafanikio kwa muda mrefu. Wakati uliopita mtindo wa maombi umekuwa: Bwana, nimetenda dhambi, tafadhali nisamehe kwa hicho ambacho nimekitenda. Unaweza ukawa umeahidi kutotenda dhambi hiyo tena au kuomba msaada usiitende tena. Njia hii haijakuletea ushindi wakati uliopita na pia haitaweza kukuletea ushindi wakati ujao. Lazima kuwepo na badiliko, kama vile diwani alivyolazimika kubadili njia yake kuja kwa Kristo. Unahitaji kuomba katika mfumo ufuatao: Bwana, nimefika mahali ambapo nimeona kwamba tatizo halisi ni asili ovu iliyomo ndani yangu, nayo ni uwezo wa dhambi, sheria ya dhambi na mauti, mwili wa mauti, nia ya mwili, moyo wa jiwe. Wakati huo ungali pale. Mimi ni mti mwovu, ninaweza tu kuzaa matunda maovu, kwani mwili wangu upo chini ya utawala wa uwezo huo. Bwana, umeahidi kuondoa moyo wa jiwe na kunipa moyo mpya. Ninaamini kwamba hakika kwamba utafanya hili, na kwa hiyo ninakupa moyo huu wa kale, uondoe kutoka kwangu, siutaki. Weka moyo mpya mahala pake na unifanyie mshiriki wa asili ya uungu. Kwa imani na hivyo kwa kweli ninapokea kipawa hiki chenye heri na ninakushukuru kwacho. Kwa jina la Yesu linalookoa, amina. Iwapo unayo imani hai, basi hautasubiri kuuona mbaraka kabla haujafahamu kwamba unao. Wakati huo utajua kwamba umekombolewa, kwamba dhambi haikutawali tena juu yako, na kwamba umekuwa mtoto wa kweli wa Mungu hatimaye. Kwa kweli, itakuwa bado ni lazima kuupinga mwelekeo wa kawaida wa kibinadamu wa kusubiri kuona matokeo kabla hujaamini. Usitarajie kuona kwamba umebadilishwa. Amini tu hivyo, kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo, na muda mfupi sana utagundua kwamba hivyo ndivyo ulivyo. Diwani hakusubiri kumuona mtoto wake akiwa hai na mwenye afya kabla hajaamini kwamba alikuwa ameponywa kabisa. Hakuhitaji kuona, kwani alikuwa na neno la Mungu kupitia kwa Kristo kwamba alikuwa hivyo, na hilo linatosha. Mwonekano wa dunia kutoka angani, mwanadamu amepata ushindi mkubwa dhidi ya mazingira yake. Lakini ushindi halisi ambao anahitaji kuupata ni ushindi dhidi ya nafsi yake. Imani hutegemea neno la Mungu, sio katika kuona macho na hisia ambazo zinaweza kubadilika haraka sana. Kwa hiyo, ili kuelewa uhusiano wetu na Mungu, tunapaswa kuangalia katika neno la Mungu na kuruhusu hilo liwe kiongozi wetu badala ya hisia zetu. Baada ya kuzaliwa upya, si kutoka utumwa hadi utumwa. Mara baada ya kuwa tumezaliwa upya, mfuatano mpya wa mambo huanza. Kwa kweli, kuzaliwa upya sio mwisho wa njia, bali ni mwanzo wa maisha mapya. Tunasisitiza suala hili kwa sababu kuna hatari halisi ya kutoelewa kile ambacho kwa kweli kinatokea wakati wa kuzaliwa upya. Ni kweli kwamba asili ya kale imeondolewa na asili mpya imechukua nafasi yake. Lakini je, hii ina maana kwamba mara tunapozaliwa upya hatuwezi kutenda dhambi tena? La, haimaanishi kitu chochote kama hicho. Hatupiti kutoka aina moja ya utumwa na kwenda katika aina nyingine ya utumwa, bali kutoka katika utumwa hadi uhuru. Tunapokuwa chini ya utawala wa ile asili ovu, tunalazimishwa kutenda dhambi, lakini baada ya kuwa Wakristo wa kweli, tunakuwa na uchaguzi wa kumfuata Kristo au Shetani. Uchunguzi mfupi wa tofauti kati ya mabwana hawa wawili utaliweka hili wazi. Wakati tunapokuwa katika hali ya Warumi 7, tuna ile nia ya mwili ndani yetu ambayo ni bwana aliyedikteta.
Ambaye uwezo wake unauzidi sana ule wa nia zetu wenyewe. Huyu Bwana huitawala nia ili kuzitumikia tamaa zote za mwili wa kibinadamu ulio wa dhambi na kuutumia huo mwili kama silaha ya udhalimu. Ukweli huu unaelezwa katika mchoro ufuatao. Mtu wa Warumi 7. Hapa kuna picha na ngumi imewekwa juu ya mtu ambaye amevaa gloves za mabondia. Nia ya mwili. Bwana katili dikteta ambaye hubatilisha uamuzi wa nia ili kuutawala mwili wa kibinadamu ulio dhaifu, ulioanguka wa dhambi. Picha ya pili, mtu wa Warumi 8. Hapa kuna mikono miwili imeshikana, mkono mmoja uko huku na mwingine uko huku, kama watu ambao wanasalimiana. Maelezo nia ya uungu. Uweza ambao hushirikiana na nia ili kuitiisha, uweza ambao hushirikiana na nia, huu ni uweza nia ya uungu. Uweza ambao hushirikiana na nia ili kuutiisha mwili huo huo wa kibinadamu ulio dhaifu, ulioanguka wa dhambi. Baada ya sisi kuzaliwa upya na kuingia katika uzoefu ulioelezwa katika Warumi 8, tunakuwa hatuna nia ya mwili tena, badala yake tunakuwa na nia ya uungu wa Kristo. Tunakuwa tumeumbwa upya na tunakuwa na Bwana mwingine katika nafasi ya yule wa zamani. Lakini kuna tofauti muhimu katika tabia za hao mabwana wawili. Nia ya mwili ni bwana ambaye ni dikteta anayetawala kwa kulazimisha. Mungu kamwe hatawali kwa kulazimisha. Yeye siku zote hutawala kwa upendo. Yeye huita, hukaribisha, hutoa, kamwe halazimishi. Kwa hiyo tunahitaji kufanya uchaguzi binafsi na mahususi ulio wa hakika kumtumikia Mungu kila siku. Tuko huru kuchagua kutenda dhambi wakati wowote ule. Hii ni tofauti kiasi gani na utawala wa Shetani. Mara Shetani anapokuleta chini ya uwezo wake, basi huna budi kumtumikia uwe unapenda au la. Wakati Yesu alipokuja katika dunia hii alisema, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Mathayo 20 fungu la 28. Hii ni kanuni kuu katika maisha ya Kristo na Mungu. Ile nia ya uungu ni mtumishi ambaye anatumikia nia ili kuitiisha na kuitawala asili ya binadamu ya Mkristo iliyoanguka ya dhambi. Hii ina maana kwamba Mkristo aliyezaliwa mara ya pili anaweza kuitumia nia ya uungu kwa kufanya chochote anachotaka, kwani Mungu kamwe hataweza kuitumikia dhambi. Lakini wakati tunapochagua kutii amri za Mungu za haki, basi yeye aliyetumikia nia na kutupa uwezo wa kutii. Hata hivyo, basi yeye huitumikia nia na kutupa uwezo wa kutii. Hata hivyo, hatulazimishi kumtii wakati wowote, tupo huru kutomtii iwapo tutachagua kufanya hivyo. Katika utendaji halisi. Ili kuweka hali hii wazi zaidi, tunapaswa kuufuatilia mfuatano huu wa mambo. Kwanza katika suala la Warumi 7 na kisha Warumi 8. Kwa mtu wa Warumi 8 linakuja jaribu la Ibilisi ambalo huvuta kwenye tamaa au udhaifu wa mwili wa kibinadamu. Katika akili yake mtu huu anaojua kuwa ni kosa. Anafanya uamuzi thabiti kutofanya kosa lile na kutuma maelezo kwenye mwili juu ya namna ya kuenenda. Lakini katika Warumi 7, nia ya mwili ndiye bwana halisi. Uwezo huu ulio ndani yake hutawala tukio na kuifanya nia yake isiwe na uwezo kabisa. Matokeo yake, tamaa za mwili hazitawaliki bali hudhihirika kama dhambi ya wazi. Kwa hiyo katika uzoefu wa Warumi 7, nia ya mwili ndiyo kitovu cha utawala. Katika Warumi 8 hali ni tofauti. Majaribu yale yale huja kwenye mwili ule ule wa kibinadamu, na akili pia bado huitwa kufanya uamuzi juu ya kipi mwili utakifanya. Lakini sasa iwapo ataamua kutokubali kushindwa na jaribu, Na iwapo anayo imani kamili kuwa uweza wa Mungu ndani yake ukiungana na uweza wa Mungu kutoka juu utafanya uamuzi wake kutenda kazi, basi nguvu hizo kuu zitatumikia nia kufanya iwe na ushindi wa hakika. Mwili wa binadamu utathibitishwa kabisa na maovu ya dhambi hayataonekana. Ili matokeo hayo yafanikiwe, tunaweza kuona kwamba imani ndicho kitu cha muhimu kinacholeta ushindi. Kitovu cha utawala kimehamishwa kutoka katika nia ya mwili hadi kwenye nia ya mtu. Lakini nia inaweza kuwa na nguvu katika juhudi yake iwapo imani kwamba Bwana anafanya maamuzi yawe halisi. Kwa maneno mengine, ni lazima tutegemee uweza na nia ya Mungu kuyatimiza. Iwapo tunadhani kwamba sasa tuna nguvu za kutosha ndani yetu kuupinga uwezo wa dhambi, tutaanguka katika majaribu. Hakuna kitu cha hakika zaidi ya hicho. Mwenye haki ataishi kwa imani. Warumi 1 fungu la 17. Kuhudumisha ushindi. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba tunapaswa kuhudumisha uzoefu huu hai ambao tumeupata. Ingawa mwenye haki ataishi kwa imani, Warumi 1:17, imani hiyo inaweza kufa na kupotezwa. Kuhudumisha ushindi. Kwa hiyo kinachofuata ni kwamba tunapaswa kuhudumisha uzoefu hai ambao tumeupata, ingawa mwenye haki ataishi kwa imani, Warumi 1:17, imani hiyo inaweza kufa na kupotezwa. Ili kuzuia hili, imani yetu inapaswa tu si kudumishwa, lakini pia lazima ikuzwe na kuimarishwa. Imani ni kitu kilicho hai, na iwapo kitu hai hakiendelei kukua, basi huanza kufa. Ili kuilea imani yetu, lazima tujilishe neno la Mungu kila siku. Kukombolewa kutoka kwa Bwana wa kale kunatajwa kama kuzaliwa mara ya pili katika neno la Mungu. Tazama Yohana 3 fungu la 3 na la 7 na Petro wa kwanza 1 fungu la 23. Na Petro anawaita Wakristo wapya kama watoto wachanga waliozaliwa. Petro wa kwanza 2 fungu la 2. Mtoto mchanga aliyezaliwa ndiyo kwanza ameanza safari ndefu ya maisha na anahitaji lishe ya kudumu ili kukua kufikia upevu kamili wa mtu mzima. Watoto wachanga waliozaliwa wanahitaji maziwa kwa ajili ya lishe. Hivyo baada ya kuingia katika uzoefu wa Warumi 8, wewe pia unapaswa kuwa kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Petro wa kwanza 2 fungu la 2. Si tu Kristo wachanga waliozaliwa ndio wanaohitaji kujilisha neno la Mungu kila siku. Mkristo aliyepevuka zaidi anahitaji kusoma neno kila siku ili kupata nguvu kwa siku hiyo. Bila lishe hii ya kiroho, imani zetu zitaendelea kuwa dhaifu zaidi na zaidi mpaka tutaangushwa chini na majaribu yenye nguvu ya adui. Kwa kawaida swali linaibuka kwamba inawezekanaje tuanguke wakati uwezo wa Mungu mkuu kuliko uweza wa dhambi? Iwapo una uweza huo wa uungu uko ndani yako, basi itawezekanaje dhambi kukutawala? Mfano ufuatao unaonyesha wazi jinsi ambavyo uwepo wa uwezo wa Mungu katika maisha yetu sio uhakikisho wa moja kwa moja kwamba hatutatenda dhambi kamwe. Jeshi lenye nguvu kama lile lililokuwa linaongozwa na Kaisari au Alexander Mkuu linakwenda kwenye mapigano. Majeshi ambayo majenerali hao walikuwa wanaongoza yalikuwa yenye nguvu zaidi duniani kwa muda ule, na hakuna adui aliyeweza kuyashinda. Katika jeshi kama hilo kuna sehemu mbili muhimu: jenerali wa kutoa amri na wanajeshi walio na silaha zao zote. Kwa kawaida jenerali hana uwezo wote wake mwenyewe kupambana na adui mwenye uwezo mdogo zaidi anayekuja kukabiliana naye. Uwezo wa jenerali upo katika jeshi lake, na ni wakati tu lipo katika huduma yake ndipo anaweza kutarajia kusonga mbele kwa ushindi. Kwa upande wa pili, ili jeshi liweze kufanya kazi kwa ustadi na kwa manufaa, Lazima liwe na ujuzi na uongozi wa jenerali. Jenerali ni nia ya jeshi na kila kitu kinategemea utendaji sahihi wa nia yake ili ushindi uwe wa hakika. Hebu ichukuliwe kwamba jeshi lenye nguvu limesonga mbele bila kukoma na halijajua kingine ila ushindi katika njia yote. Sasa limebaki pambano moja linalopaswa kufanyika kabla ya ushindi wa eneo lote kupatikana. Adui mwenye jeshi dogo lisilokubali kushindwa liko chini ya vilima vidogo vidogo, na makabiliano ya ana kwa ana ni lazima ili kupata utawala kamili wa nchi hiyo. Lakini kwa wakati huu jenedari na wasaidizi wake wamejiamini kupita kiasi juu ya ujuzi wao na uwezo wao. Wanaamua kwamba kabla ya kwenda kwenye mapambano wawe na sherehe kubwa inayohusisha kula sana na kunywa usiku kucha. Hivyo jenerali na wasaidizi wake wakuu wanaenda, makamanda wadogo na maofisa wote wanaacha jeshi kwenye kambi yake na kuyatoa masaa ya usiku kwa ajili ya sherehe yao. Matokeo bila shaka ni kwamba kufikia asubuhi wote bado wanakabiliwa na madhara ya ulevi na kwa kweli hawajitambui. Katika wakati huu huu adui anachagua kufanya shambulio la ghafla dhidi ya jeshi hilo. Kwa ghafla jeshi linaamshwa na walinzi, linajikuta likiwa ana kwa ana na adui. Lakini wanaohitaji amri za jenerali kuyapanga majeshi yao tayari kupigana, kwani adui ni mjanja na mkali ingawa hana nguvu kama zao. Lakini kwa sababu ya hali yake ya ulevi, jenerali hawezi kufanya uamuzi na hawezi kutoa agizo hata moja kwa majeshi yanayongojea amri yake. Ghafla jeshi linajikuta bila kamanda, bila nia, bila akili inayoongoza. Ni jeshi lenye nguvu nyingi kuliko yote duniani likikabiliana na jeshi dogo dhaifu kuliko lenyewe, na kwa kawaida wangepata ushindi wa haraka na wa hakika. Lakini halina kiongozi, hivyo ni nani atakayepata ushindi? Bila shaka yoyote, adui ambaye ni mdogo na dhaifu atakuwa mshindi katika uwanja wa mapambano. Vifanani vya kiroho vya kielezo hiki ni kama ifuatavyo. Uwezo mkuu wa jeshi unawakilisha uwezo wa Mungu katika maisha. Uwezo huu ni mkubwa na hakuna chochote kinachoweza kusimama dhidi yake. Jenerali ni nia ya mtu ya kiakili na iliyoelimika katika Warumi 8. Adui ni mwili wa kibinadamu usio mtakatifu na wa dhambi ambao kupitia kwake shetani hufanya kazi kumwangusha na kumharibu mtu mzima. Ingawa jeshi la kidunia linaweza kufanya kitu bila nia na maelekezo ya kamanda wake, uwezo wa Mungu ndani yetu hauwezi kufanya chochote bila utendaji sahihi wa nia zetu. Kwa hiyo, wakati jaribu linapokuja na tunashindwa kufanya maamuzi sahihi na kusema hapana kwa adui, basi tutaanguka na kuwa wahanga wa shetani kupitia mwili wetu na kibinadamu, mwili wetu wa kibinadamu ulioanguka. Iwapo hatari hii haitaeleweka, tutajikuta tunaanguka chini ya uwezo wa adui wakati ambapo maisha yetu yalipaswa kuwa wimbo wa kudumu wa ushindi dhidi ya dhambi. Kwa upande mmoja, umakini mkuu lazima utolewe kwa kazi ya nia ya mwanadamu, na kwa upande mwingine, hali ya dhambi na udanganyifu wa mwili wetu wa kibinadamu ulioanguka. Tunahitaji kuungama hali ya dhambi ya asili yetu ya kibinadamu na kutoweka tumaini lolote kwayo hata kidogo. Wakati imani yetu inapofifia, kushindwa kwetu ni hakika, lakini hili si lazima litokee. Inawezekana kabisa imani yetu kudumishwa ikiwa hai, na kwa kweli ni lazima tuidumishe ikiwa hai iwapo tunataka kuishi kama Wakristo. Wakati uhai mpya unapotolewa, unakuwa mkamilifu kama mtoto mchanga aliyezaliwa alivyo kamili. Lakini ili mtoto akue katika ukamilifu huo, ni lazima alishwe na kutunzwa. Ingawa Bwana anatoa chakula, mzazi anapaswa kumlisha mtoto chakula hicho. Bwana hamlishi mtoto moja kwa moja siku hadi siku.
Kwani ameikabidhi kazi hii kwa mzazi wa kibinadamu. Vivyo hivyo katika mambo ya kiroho, Mungu anatoa chakula chote cha muhimu kwenye Biblia ili kumlisha mtoto, lakini ni jukumu letu kumlisha. Mungu hatatufanyia hilo. Biblia iliyofungwa ni kama chakula kilichofungiwa kwenye store ambacho hakimshibishi mtu yeyote. Kesha na kuomba. Yesu alisema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu. Mathayo 26 fungu la 41. Kuingia katika maisha ya Ukristo maana yake ni kuandikishwa katika jeshi la Bwana. Safari ya kiroho kuanzia hapo na kuendelea ni kusonga mbele na kupambana kila siku, sio maburudisho. Tupo vitani na wakati wote adui yetu yupo uwanjani akitafuta maeneo dhaifu katika tabia zetu ili aweze kutuangusha na kutuangamiza. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Petro wa kwanza 5 fungu la 8. Hakuna jeshi linaloweza kwenda vitani bila kuweka walinzi wanaokesha ili kuhakikisha kwamba adui haji dhidi yake bila kutarajia. Vivyo hivyo, kama Wakristo lazima tukeshe katika maombi kila siku. Biblia inafunua wazi mbinu zote za yule mwovu ili kwamba tuweze kujua ni wapi na kwa jinsi gani tuweze kukesha kwa ajili yake na kukabiliana naye kwa neno la Mungu kabla hajafanikiwa. Vita ni ya Bwana. Kanuni ya muhimu sana ambayo tunapaswa kuielewa ni kwamba jaribio lolote lisifanywe kupambana na Ibilisi sisi wenyewe. Pambano kuu ni kati ya Kristo na Shetani. Iwapo tutajaribu kupigana vita vya Kristo kwa ajili yake, tutashindwa. Wakati Ibilisi anapotujia, lazima tumkabidhi mara moja kwa Mwokozi na kumwacha alishughulikie swala hilo. Mara tunapofanya hivi, Ibilisi atatukimbia, kwani anajua kwamba Kristo tayari amemshinda. Kielezo kingine kinaweza kusaidia kuelewa kanuni hii. Upo katika safari katika misitu ya Afrika ya Kati na ni lazima upite katika eneo lenye vichaka vingi la hatari. Wewe hujui nchi hiyo pia wanyama, wewe hujui nchi hiyo pia. Wewe hujui nchi hiyo na pia wanyama wa mwitu wanaopatikana pale. Lakini kiongozi mwenye uwezo na mzoefu anakupatia huduma yake. Kiongozi huyu analifahamu vizuri eneo hilo, anaifahamu vizuri nchi hiyo na jinsi ya kushughulika na wanyama wakali. Anakuja akiwa na silaha zote zinazohitajika kwa tukio lolote. Kadri unavyomfuata kiongozi wako, unakutana uso kwa uso na sokwe wa kutisha anayeharakisha kukushambulia mara tu anapokuona. Sasa fikiria kwamba unaanza kupambana na mnyama huyo ukiwa mikono mitupu. Baadaye unakumbuka kiongozi wako uliyemwajiri, na unapopigana na jitu hilo kubwa, unamuita kiongozi wako, haraka nisaidie. Lakini ni kwa jinsi gani kiongozi huyu atakusaidia? Kwa hofu kuu atasema kwa sauti kubwa, rudi nyuma. Siwezi kumpiga huyo sokwe isipokuwa umeondoka njiani. Utakuwa umeivuruga kabisa kazi ya kiongozi mzoefu na kuhakikisha kushindwa kwako isipokuwa umeondoka kando na kumruhusu kuchukua nafasi. Vivyo hivyo lazima tumwache Kristo afanye kazi yake na tusimzuie. Wakati adui anapokuja, tusijaribu kabisa kupigana naye, kwani vita ni vya Bwana. Samueli wa kwanza 17 fungu la 47. Vita si yenu bali ni ya Mungu. Mambo ya Nyakati wa pili 20 fungu la 15. Sisi tuko dhaifu kuliko shetani, lakini Kristo ana nguvu zaidi. Hatuwezi kuhojiana na Ibilisi, ni Mungu pekee ndiyo awezaye kufanya hivyo. Kwa hiyo, hebu wakati wowote tukumbuke kumpinga Ibilisi kwa uwezo wa neno, wala tusijaribu kamwe kutumia nguvu zetu wenyewe. Wakati shetani anapokujia, mwambie moja kwa moja na waziwazi kwamba amekosea. Yule ambaye alikuwa Anaitikia majaribu yale hayupo tena ndani yako. Nyakati zimebadilika na uhai mpya ndani yako haufanyi vitu hivyo tena. Mara tu Ibilisi anaposikia sauti ya imani ikitangaza kweli hizi, atatoroka na jaribu hufia mbali. Katika hitimisho,